Hey, mambo vipi? Natumaini uko vizuri kabisa. Weekend yako ya jana ilikaa poa. Basi moja kwa moja hapo chini ni kuombe uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele. Huku naendelea kusikiliza story hii inayomhusu Sonia pamoja na Monalisa. Sonia na Monalisa ni mama na mtoto wake na waliachana zaidi ya mwezi mmoja. Hiyo yote ni baada ya Sonia kuondoka Tanzania kuelekea Ukraine kwa ajili ya masomo ya chuo. Na sisi wa Tanzania tulihisi kwamba atakaa muda mrefu sana bila kuonana na mama yake, kwa sababu kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti moja kwa moja kupitia Instagram Sonia akielezea namna gani ambavyo amemmisi na amemkumbuka mama yake. Hivi sisi wengi tulihisi kwamba kuonana kwao kutachukua muda mrefu sana, lakini haikuwa hivyo. Kupitia Instagram siku ya jana, akaunti ya Sonia, tukashtukizwa na picha ambazo zinamuonesha kwamba yupo na mama yake. Hii ikatuelezea kwamba Monalisa tayari ameamua kumfuata mtoto wake na kwenda kumsalimia. Lakini kuna jambo ambalo limetokea baada ya hizi picha kuanza kusambaa sana kupitia akaunti ya Instagram siku ya jana. Watu wengi wanasema inakuwaje? Mbona kutembeleana mara kwa mara, mtoto hajamaliza hata mwezi mmoja mmeanza kutembeleana. Watu wanajiuliza kwa nini imekuwa hivyo, na wanasema ili mtoto aweze kutulia na mtoto aweze kufocus kabisa kwenye masomo, basi ilibidi akae mbali kidogo na Monalisa. Kwa namna moja au nyingine, hii ingemsaidia sana kufanya vizuri katika masomo yake, lakini pia kumpa ile focus, lakini pia kumfanya aweze kukua kiakili, kujifunza kukaa mbali na mama yake, kwa sababu kutoka yupo la kwanza, yuko O level, yuko secondary school, yuko A level, huyu mtoto alikuwa karibu na mama yake. Lakini sasa hivi imekuwa ni mara ya kwanza kukaa kwa umbali zaidi, kukaa kwa nchi tofauti tofauti, mama yake yuko Tanzania na yeye yupo Ukraine. Hivyo watu wanasema kwamba mama yake angempa nafasi na mtoto huyu aweze kufocus na kujifunza taratibu kabisa kuanza kukaa mbali na mazingira ya nyumbani. Basi kuna comments mbalimbali ambazo watu wanamshauri mama yake na kusema huu ni upotevu wa hela na haijapendeza kuanza kutembeleana hata mtoto hajafikisha mwezi mmoja mnaanza kutembeleana. Lakini hatuwezi tukajua, kuna mambo mbalimbali ya kifamilia huenda yamemfanya Monalisa aweze kwenda kule. Lakini pia kama pesa zipo, kwa nini mama asiende kumsalimia mtoto wake? Hili ni jambo hata mimi nimeshangazwa sana na hizi comments ambazo nimezikuta kupitia Instagram, kwa sababu Instagram watu hawajafurahishwa na hiki kitendo, ni wachache sana ambao wamefurahishwa. Watu wengi wanasema inakuwaje mtoto hajamaliza hata mwezi mmoja imekuwa hivyo. Lakini kuna baadhi ya wengine wamesema umefanya jambo la muhimu sana kwenda kumjulia hali mtoto wako, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji uvifanye kabla haujarudi kutoka Ukraine kuja Tanzania. Watu wamemshauri Monalisa baadhi ya vitu. Huu ni ushauri wa kwanza kabisa ambao Watanzania wamemshauri Monalisa kwamba kabla ya kuondoka kule itabidi afanye. Kwanza kabisa wamemuomba aweze kukaa chini na Sonia na aweze kumwelekeza na namna ambavyo aanze kutumia simu yake, kwa sababu namna ambavyo Sonia sasa hivi anatumia simu yake, Watanzania wengi hawapendezwi kwamba mara nyingi sana anakuwa Instagram, lakini pia mara nyingi sana anakuwa na post content ambazo si nzuri, content ambazo hazina umuhimu sana wa kupostiwa. Hivyo wanamshauri kwamba Monalisa aweze kukaa chini na mtoto wake na aweze kumshauri kwamba apunguze kujiposti sana kupitia akaunti ya Instagram, kwa sababu ile inapoteza mashabiki zake. Kuna mashabiki ambao walikuwa wanampenda sana Sonia kwa tabia yake nzuri, kwa namna ambavyo anajielewa, lakini wanasema this time is too much, namna ambavyo anaposti mara kwa mara vitu ambavyo anaviposti Instagram imekuwa ni too much, na hii inaweza ikampelekea kupoteza mashabiki zake. Na hii si mara ya kwanza, wala huu si ushauri wa mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa Watanzania walimshauri Sonia mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini Sonia alisema siwezi kuacha kuposti kwa sababu akaunti yangu kuna matangazo mbalimbali ambayo nayafanya, hivyo nikiacha kuposti inamaanisha nile wapi. Hii mimi ambayo nafanya kuposti mara kwa mara ndiyo ambayo inanipatia tonge na kuweka mdomoni, ndiyo ambayo inanipatia pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yangu ya kila siku, lakini nyie ambao mnaniambia niache kuposti siwaelewi. Hayo ni maneno ambayo Sonia aliweza kuongea kupitia Instagram ni wiki tu iliyopita, lakini leo hii mamake ameenda kule na Watanzania wanamshauri mama yake kwamba akae chini waweze kuelezana vizuri na mwanaye kwamba ni nini kiweze kufanyika ili aweze kukaa mbali kidogo na mtandao, lakini pia aweze kujifunza maisha ya kukaa bila simu. Hizo ni comment mbalimbali, lakini comments nyingi ni kumuuliza na kushtushwa kwamba kwa nini ameenda kumsalimia mama ya mtoto wake hajafikisha hata mwezi mmoja, hajafikisha hata miezi miwili huko Uturuki. Ni jambo ambalo litakuwa endelevu kwamba kila baada ya miezi kadhaa atakuwa anaenda kule kumsalimia, au ni jambo ambalo limetokea ghafla tu kwa ajili ya matukio ya kifamilia. Mimi hapo chini nikupe nafasi yako uweze kuandika comments pamoja na maoni yako mbalimbali kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Monalisa siku ya leo kwenda kumtembelea mtoto wake wakati hajamaliza hata muda mrefu huko Ukraine. Asante sana na nikutakie siku njema, uweze kutazama habari hii mpaka mwisho. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante.